Bwana, mambo vipi? Hapa ni IYCTV tena, na leo bado tupo hapa hapa kwenye Radio Valentine Day, na leo bana niko na brother fulani hapa na pia niko na dada fulani kama za kuwashuhudia, na sitakuwa na mengi ya kusema, ningependa utambulishe kwa majina brother.
Yeah, kwa majina naitwa Pari Pari Baby aka Avalaki Kombo. That's majina yangu hayo.
Pali Pali Baby
Aka Avalaki Kombo.
Avalaki Kombo. Wewe ni mtu ambaye huvagi kombo, unavaa vitu original sana.
Ya Sivalaki Kombo. Hamna Sivalaki Kombo kabisa. OG OG OG.
Nakubali sana. Sasa hizi dada,
Nyama unyama.
Salama.
hivi kwa majina unaitwa nani?
Vivian.
Viviana. Nakuona umepoa sana.
Asante sana. Kawaida.
Nakubali sana. Na leo tuko hapa kwenye Red Valentine's Day. Hivi tukipata tujue kidogo, umekuja single ama umekuja na mtu?
Nimekuja na mume wangu huyo hapo.
Huyu ndio mume wako. Kaka.
Brother.
Naona mama mtu.
Yeah, jiko hilo baba.
Jiko.
Jiko hilo. Yeah, asante sana Unyamwezi.
Nakubali sana. Sasa ningependa turudi kidogo kwako. Tunakuona ukiwa umependeza sana siku ya leo.
Asante sana.
Ya, umetokea sana. Brother amegharamikia sana.
Yes, unajua tendo vyake kawaida yake.
Nakubali sana. Amesema avalaki kombo, kwa hiyo mke hawezi kuvaa.
Na mimi siwezi nikavala kombo.
Nakubali sana. Ya, tukiangalia hapo juu kuna kiwigi fulani, ningependa tujue kimekosa kama shilingi ngapi?
Hii wiki sio bei sana, kama 90 $9, yes.
Yeah. Ma 90. Yeah, sio kombo hizo. Kombo zinaweza ku $5 sio?
Yes, si ni human hair.
Nakubali sana. Pia kuna dress fulani amazing sana, nakubali. Yaani ukiangalia amazing dada. Ningependa tujue ichukua kama dola ngapi?
Sitapenda sana kuelezea kama ichukua dola ngapi, but it's a lot of money.
Salama.
Yes.
Ya, pia kuna kakiatu fulani kana shine, lazima kaonekana au sio? Ya, vipi kaanza kuchukua kama dola ngapi?
Hiki kiatu ni kama vile $30 kushain.
$30.
Yes.
Ya, turudi kwa upande wa brother hapa. Brother.
Yeah.
Ya, tunakuona umetulia sana hapa, umevaa vitu fulani bomba sana. Ningependa tujue vimechukua kama shilingi ngapi. Tunaanza na kimiwani fulani hapo juu. Kianza kuchukua kama dola ngapi?
Hii miwani ni Versace kama unavyoona hapa ni 250. Ni Versace, yeah, Versace 250.
250. Ya, pia kuna mahereni fulani hapo kwenye masikio. Inaweza kuwa amechukua kama dola ngapi?
Hapa ni 50 tu hapa.
50.
Yeah.
Nakubali sana. Vipi suti fulani hapa imekaa kwenye mwili brother?
Yeah, hii hapa hii suti imetokea Dubai.
Dubai.
Suti imetokea Dubai.
Overlaki kombo.
Ndio maana yake kama unajua au sio?
Nakubali sana kaka. Ya, inaweza kuwa hii yote imekuwa imekosa kama dola ngapi hivi?
Unyamwezi. Hii suti ilikuwa 160.
Aha.
Suti ilikuwa 160.
160.
Yeah, 160 tu. Ni bei poa tu.
Ya, vipi bila tusiskip haka kaka nisiguse, sio kombo hiyo brother.
Haita hamna sivalagi hizo.
Ya, inaweza kuwa chukua kama dola ngapi?
Sivagi hivyo, sivagi. Hii haijachukua hela nyingi sana, zaidi ya ni kama 35 hivi.
30.
Yeah, 35 na masenti.
Ya, vipi hichi kitu chekundu humo ndani tuna Waswahili wanasema?
Hii chekundu hichi ni special gift kutoka kwa mke wangu, ilikuwa ni 220 ya 20 vya.
Special. 220. Ya, pia hapa kuna cha chini fulani hapa amazing sana. Inaweza chukua kama dola ngapi?
Ya hicha chini watu ambao wanajua kuswaga, ambao wanajua kuvaa ndo wanaelewa bei, lakini mimi nisikuwe tu muongo. Hapa imenichukua kama 160 na vitu hivi.
160.
Ya, kwa sababu imekuja na vieni na cheni yake hii hapa.
Nakubali. Ya, nakubali sana.
Ya, imetokea OG sana.
Vipi hiyo si inaitwaje hiyo kwanza hicho kiatu kinaitwaje hicho?
Bottega, hii inaitwa Bottega.
Bottega.
Ya, hii ni Bottega.
Sio kombo hiyo brother.
Hamna.
Avagi kombo sio, anakubali sana.
Hamna. Umeona hii? Hii ni tairi bana. Hii ni tairi.
Tairi sisi tuko kwenye Air Force bado.
Mimi nimetoka huko, nimeshavuka huko, hamna.
Uishaacha uko simu. Ya, inaweza kuwa imechukua kama dola ngapi?
Ya, hii imechukua 400.
400. Ya brother, wewe ni hatari.
400, yeah. Hii imechukua 400.
Tungependa utuambie neno lolote kwa baba mtu hapa kama unaweza kushuhudia amekugharamikia.
Sana.
Nakubali sana brother.
Yeah.
Ewa, na hii hapa ni IYCTV kama unaweza kutushuhudia. Ni hapa hapa Red Valentine Day imebamba, na nilikuwa na mastori mengi na brother wangu hapa. Nikasema tutakuwa na mengi ya ziada. See you in the next one.
Haya, pesa.
Nakubali sana kaka.
Mule bile.
Ah, tuko poa mzima.
Ah?
Ndio nasema
Umesema kibembe bro.
mimi kibembe sijui.
Sema tu Kiswahili.
Ole bile.
Vyangeni.
Ole ole.
Sema Kiswahili ki.
Unaendeleaje? Unaendeleaje?
Niko sawa.
Unaendeleaje kaka?
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa. Sijui ya kwako.
Ah, mimi namshukuru Allah wa ila wa ita wa ta'ala wa anna. Sema umetokelezea kaka, umependeza sana kaka.
Asante sana.
Yeah, umetokelezea sana dada, umeua.
Asante.
Yeah. So, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mrs.
Kwa majina unaitwa nani kaka?
Naitwa Esh. Unaweza kaniitwa Esh Kyolebwa Ingwa Mumule Jean Pierre Namzer Kamzer. Kwa siri sana nite chungu chungu wa Makeye.
Yapo tunaandika hapo eh.
So sisi tumekipenda kufanya drip check ya haraka haraka. So kwa mavazi yako hapo hivyo kaka, umegharimu ngapi hapo hivyo kwa haraka haraka?
Nimevaa vya kawaida sana mzee baba.
Ndio nimeona hivyo.
Nimenunua 50 50 50.
Ndio imekuwa ngapi hivyo kabisa jumla?
Piga hesabu hapo nikizani itakuwa 100 na kitu hapo.
150 hiyo kaka.
Yeah, 100, 100 na uchafu huko.
Shukrani. Tukipanda juu kichwani hapo umegharimu ngapi kutengeneza nywele?
Kichwani. Mimi nakuwa na shave upande mmoja. Upande mmoja kuna nywele, upande mwingine ndo nimeshave mzee.
Yote kisharobalo hiyo tunaita.
Hapana, ndo style yangu bro. Cause hapa nimegharimu kama 15 tu. Sio? Yes.
15 upande mmoja.
Upande mmoja.
Inaeleweka hiyo. So ikipande wako binti, na umetokelezea nini, umedamshi?
Asante.
Yeah, so tungependa kujua umegharimu ngapi hapo kwenye mavazi yako.
Kwa gharama mimi siwezi nikaongea chochote muulizeni.
So tumeambiwa tuje kwako, tumeagizwa kaka, kwa gharama hapo umegharamia ngapi hapo kaka?
Ah, boss lady huyo mzee. Huyo ndo tajiri yangu mzee baba. Hapo amekula kitu cha dola 300. Tukosakose dola 300 400 huko.
Tukipanda kichwani nini umegharimu ngapi hapo kaka?
Ah, kichwani dola 150 mzee.
150. Tukishuka kwenye earrings vile ni ngapi hizo kaka?
Hizo earrings ni I think ni $30.
Kwenye necklace nini pale vile ni ngapi?
Pia ni $30.
$30. Yeah, wapenzi watazamaji, mmesikia hivyo nini, unajua tena. Yeah, we out y'all. Yeah, shukrani sana kaka.
Asante sana.
Yeah, shukrani. Would you like to say subscribe to IYC?
Usisahau kusubscribe na kushare na kulike.
Would you please say, would you like to subscribe to IYC TV?
Yes, don't forget to subscribe for
IYC Sign TV.
IYC Sound TV.
Thank you so much, bro. You have a good day.
So unapoona hapo tuna couple fulani hapa, couple kali sana. So tuna brother atajitambulisha mwenyewe. Sasa brother, kwa majina unaitwa nani aisee?
Ya, kwa majina naitwa Sami November na kiufupi kapu yangu ni ya SF, mke wangu ni Fifi.
Hebu tufungulie SS kwanza hapo.
S and F. Sami and Fifi.
Bro, mimi naona kama umewaka kinoma sana aisee. Mambo ya ungaungao. Wewe mwenyewe ni vibe. Vibe ndo mwenyewe. Hebu tuambie kwa juu hapa shilingi ngapi imecost hapo aisee? Wete mic.
Jinsi nilivyo, gharama zote ni za mke wangu hizi hapa. Yeye ndo amefanya kila kitu. So.
Bana, mambo vipi? Hapa ni IYC TV kama za kushuhudia, na leo bado tupo hapa hapa kwenye sherehe ya Red Valentine's Day, na hapa bana niko na couple fulani hapa. Ningependa kidogo kwanza tuwajue kwa majina, ungejitambulisha hivi, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nehema.
Neema.
Ndiyo.
Umependeza sana.
Asante.
Nakubali sana. Na size kaka?
Ah, salama bros.
Ya, tukipenda kidogo tutambulishe kwa majina hivi, unaitwa nani?
Ah, kivu mimi sio mwongeaji sana ila najua baadhi ya watu wanifahamu kwa jina naitwa Sato.
Yeah. Sato.
Yeah, aka Putin.